Na mentors wenyu wa forex sahi wako binary.
Ulisoma Lions na unapanda matatu.
What's up everybody, naitwa Crushal. Na mimi ndio niko manzee. Yes, welcome to the podcast manzee. Bana we. Nimesema jina, naitwa Crushal na mimi ndio niko manzee, nipe nduru hapo, mbwembwe, kelele. Na ukitaka kuniekeza cabbage number ni 07 T T T T T. Yes, nijazie kitu hapo hivyo uniambie mchungaji. Anyway guys, yes, welcome to another episode mazee. Bana, mimi niko fiti mazee, ni buheri wa afya guys. Nyinyi mwambaje? Mshaamba, exactly. So guys, mimi nimekuja hapa na malalamiko guys. Nimekuja na malalamiko. Nimechoka kutukanwa na vijana.
Rich people like us will be moving freely. Eh? By the way, I don't like the way Nduthi guys and the tuk-tuk drivers drive around my Mercedes. I don't like the way they drive around my Mercedes. Eh? So I thank the government for increasing the fuel prices so that they can separate the chaff. Hmm? They separate the chaff. Eh?
All these situations are brokey situations. You brokies love complaining. Oh, fuel prices. Oh, transport price. You fucking broke.
Nimechoka kutukanwa na vijana kila siku. Wanaamka wanashoot videos wherever they are, wananiita broki. If you don't have an iPhone and you're still 30 years and above, what are you doing? Come on.
So mtu mzima kama wewe, mtu wako 30 years and above, Unakosa kwenda kazi ama unachelewa kwenda kazi kwa sababu sijui matatu zina strike. Matatu zina strike, zinakosa, wewe unakosa kwenda kazi na wewe akili yako timamu inakuambia hiyo that is a valid reason. Valid reason kwa sababu ati matatu, ati hakuna matatu, so si kwenda kazi ama nilichelewa. Mtu anakuangalia hivi anaweza fikiria uko na akili na hauna. 30 years, kabla ufikishe miaka 30 years ulikuwa unafanya nini watu wengine wakinunua magari? Jiangalia hapa and you think ati tutakuhurumia. Unahurumiwa na nani wewe? Tumia akili kama wale watu wengine bana.
Who died and made these people prefect wa hii nchi? Ati sasa hao ndo wanatembea huku na viboko wakitafuta ni nani maskini, ni nani hana iPhone, eh? Ni nani ajui forex? Ni nani amekaa tu hapo and he cannot make 5K a day? Wait, we are not related bana. Mbona, why are you so interested in me? If I want to be poor, let me be. Sijakuomba pesa. Onyango Tate, nishai kuja nikakuomba pesa. Kenyan Prince, nishai kuja nikakuomba pesa. Huyu mwingine Chuka, Kenyan Prince. Have you ever seen me? But mbona unaingianga hapo kwa internet kila siku? Umemake hizo pesa umemake kwa forex allegedly. Umeenda withdraw. Umetandika hapo kwa kitanda, umetandika hapo unatukana watu. Watu wajua kutafuta pesa. Watu wamekaa tu hapo, kazi ni kulala tu. Na sisi tunatengeneza pesa. Ni sawa, ni sawa. Mimi sio wenyu. Wewe tengeneza pesa, at the end of the day utakula na watu wenyu. Unaona? Wewe sio prefect wa hii Kenya bana. Hata president atupigiangi kelele hivyo venye mnatupigia kelele. Na let me ask you a question. Ni sawa, sisi ni wajinga. Hii forex. Kwani forex? Hii forex kwani ni rahisi aje, guys? Hii forex ni rahisi such that mtu ana drop out of school, anatukana shule, anasema this is a matrix, me I'm getting out of matrix. 2 years later, jamaa ako na Mercedes. Guy is always hapo hivyo na stacks of money.
Guy amehamia Tatu City. Hey bro. Unataka kuniambia hii kwani hii forex ni rahisi aje? Na hii pesa ya forex guys. Mimi si ati sijajaribu forex. Hii forex kwani hii pesa unalipangwa cash? Kuna mali mnaendanga mnalipwa cash. Si forex ni digital. Unafanya pale kwa digital nini nini nini, pesa inaingia hapo kwa nini tu, kwa simu tu. But it makes sense that umepata all these millions of money, but bado unaenda na withdraw yote, unakuja nayo umetandika kwa kitanda. It's like you are a money influencer. It's like una market do. You, what is safer guys? Kama pesa iko kwa account ama pesa uko nayo hapo. Ukiwa na pesa kwa hiyo nyumba, hiyo pesa ina risk. Kuna so many risks. Hiyo pesa inaweza enda na mafuriko guys. Mliona mafuriko ilikuwa inafukuza hadi wadosi kwa nyumba. Uliona GLE umerelax tu hivi, GLE imekuja kwako, imeletwa na mvua. Hiyo pesa yote uko nayo hapo kwa kitanda ikibebwa na mafuriko. Moto ikichoma hiyo nini? Mtu akikuja aibe. Hapana, nyinyi watu mnatupima akili. Mnataka tuone lifestyle yenyu, tuitamani, tuanze kufanya forex. Forex itushinde. Tukuje kwenye mtufunze, mtugonge. You're a smart kid. Damn. Unajua sikuwa nimeiona hivyo. Unataka tutamani lifestyle? Si ndio? Juu hii pesa mbona haiwezi kaa kwa account? Si mtuoneshe screenshots za account pesa ikiwa hapo. Mbona hii pesa lazima tu withdraw ndio tu convince ati uko na pesa hapo? So the money is not in the market guys. The money is in the people. One of them was even in live podcast akisema venye yeye alianza na kukon watu. As you grow older, you become even a bigger con. Ai. Tu vijana hapa 21 years, mi sisemi you can't be a millionaire at 21, but ni product gani hiyo umeunda? Me, I know millionaires, billionaires kwa hii dunia. Founder wa Facebook, founder wa TikTok. You see, those are things you can see and you can actually, hata wewe mwenyewe mwenye unafanya forex, you have Instagram in your phone, you will probably have Facebook, you probably have Snapchat. Billionaires, and they are not online withdrawing cash, spreading on the bed, lecturing Kenyans the venye wako poor. Who died and made you our guardian that ati by the end of the year ati lazima kila mtu akuwe mdosi na forex? The money is not in the market guys. The money is in the people. Hawa watu hakuna pesa wanapata kwa hiyo forex yao. Hakuna pesa wanapata kwa hiyo forex yao. Kuna video fulani hapo hivyo ya a South African trader akiwa expose venye wanafanyanga. Wanaenda kwa hizo ma trading companies, wanawapea some accounts zinaitwa test accounts ama I don't know what. Kwa hiyo account inakwambia hii account ni real account, and you actually do dummy trades and you are able to get some money out of it, and it's just a dummy account yenye imeundwa na ase. Then mtu anakudanganya wewe uingie ati guys, I'm sending signal in 1 2 3. Unaingia hapo na real account yako, account yako ina blow. Alafu anaanza kukupea reasons ati ni cause ulikuwa umeweka pesa kidogo, ni cause sijui ulichelewa kuclick. Hawa watu wako in cahoot ama in cohort with, wako in bed with these trading companies, wanataka kunyorosha watu pesa. Alafu pia kuna mwingine nimesikia allegedly akisema watu wanaoshea watu pesa. Ina make sense cause unalipwa money digitally. Like in forex you're trading, so do yako yote iko kwa simu. Au mbona unaenda una withdraw hiyo pesa yote uko nayo hapo? Hii pesa yote mbona uko nayo hapo kwa kitanda? Munaosha pesa nyinyi.
Sharp boys, jiiteni sharp boys, mwache kubeba Wakenya ujinga. Mtu anaamka asubuhi ati you brokies. Alafu ati okay, tuseme unataka kulearn forex. Hebu sikiza venye huyu mtu anafunza forex. Uniambie kama utaelewa.
I want to teach you how you can make a doctor's salary without going to the university. Yeah. So the first step is create your Deriv account. The second step is you log into traderkit.pro. So this is how traderkit.pro looks like. So I want to teach you how you can make at least 5K per day. Yeah. So this is how traderkit.pro looks like. Just tap on these three dashes at the corner, tap on this small arrow, go to manual trader. Stay patient as it loads. Stay guided, stay guided. Yeah, stay guided. Yeah, so you tap here on accumulators, you scroll to over and under. You tap it like that. So always make sure your ticks are reduced to 1. So when trading under 8, you tap on 8 to put the barrier on 8. When trading over 1, you tap on 1 to put the barrier on 1. So today we want to trade over 1. When trading over 1, study the flow and pattern of the cursor. When you see the cursor is appearing strongly on the over 1 digits, you press over like this to make your profit. How much have you made? 56 USD.
Umesikia? Hiyo ni betting ama ni forex, guys. Unajua mna throwing to the word forex around around. Mna throw the Nyinyi tuambieni mnaosha hizo pesa, na tulisema hii mwaka mazee, tuplugini kwa hizo vitu zenyu. Kama unaosha pesa tuambie vizuri, naosha pesa kujeni. Cause tell me why. Mse kama Kenyan Prince, he's out there flaunting traffic rules. Hadi kuna siku anawakisha moto kwa barabara, guys. Kuna siku hadi ameshikwa na karao, anatukana karao. Na hakuna mahali anapelekwa. Hakuna. Hakuna. Kuna watu wanafanya forex hapo nje and they are really quiet. Cause it's not that easy. Hao watu wako hapo out there lying to young people, ati utaenda tu hapo hivyo kwa simu yako ati una make 1 million in a night. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hata kwa betting, the last time tulisikia mtu alishinda jackpot ni lini? Abisai huko masijui miaka gani? Because in such scenarios the house always wins. Unadhani kwa nini betting companies zinakuwa na do hivyo mpaka zinapiga masiasa huku zinajenga ma stadium? Come on. Alafu mnaamka asubuhi kututukana daily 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 na hizo lives zenyu na hizo gari zenyu fake. Pia nyinyi mtu wache bana. Alafu kuna mwingine sasa, acha tutoke kwa hawa forex. Sasa kuna mwingine mjeuri, microblading, sijui anaundia wasichana ma eyebrows. Mjeuri huyu kwanza anatukana hadi mama yake. Anatukana hadi mama yake mzazi. Uniambie hii business ya matusi ni mpaka lini? I mean, if you are hata Chris Kirubi mimi hata sikuwahi sikia hata akiongea, hata sikuwahi sikia kitu kana mtu. And yet the guy was one of the richest people in Kenya. But wewe at 23 years already wewe ni millionaire, unasomewa Kenya. Bro, mi sahii nikiweza pata mali naweza patanga 500K daily, hata hamwezi jua. Siwezi waambia. Mtakuwa mkiniuliza nawaambia, hey, manze ni God, manze ni God na maombi ya mama na maombi ya madhe, maombi ya mokoro guys. Ndio imenifikisha hapa na bidii. Sitawaambia nga mali natoa hiyo pesa. Cause sijaipata by chance, nimehustle ndo niipate. Alafu wewe tu nikuje tu nikuplug ati bro kuna mali natoanga 500K daily, kuja nikuoneshe. Sikuoneshi. Wewe ukipata zako unioneshangi. But mbona hawa watu wa forex? Kuna huyu jamaa anaitwa Sparky, matusi daily. Anatukana bibi yake venye sijui bibi yake alikuanga sijui ameparara akimpata. Ah, come on man. Na ati this guy clientele wake wote ni mademu.
Wanda kuniambia mademu akiweza jamu wasema hawezi work na mtu kama huyo, unadhani huyu mtu ataenda wapi? Si mwisho utasikia ni pay bill tunawekewa hapo. Juu huwezi fanyia maboy microblading na umekoki watukana hata wafanyaji hizo kuzikaa hizo. Jamaa anatutukana huku, ati uko 30 years na una iPhone. Ati sasa wewe maisha yako inakaanga aje? Ati uko 30 years na una gari, ati unasukumana na watu kwa matatu. Watu, chungeni venye mnaongea kwa hii dunia. Hii dunia si ya mama ya mtu. Hii dunia si ya mama ya mtu. And you don't know tomorrow. Of course utaniambia, oh, I don't know tomorrow nini, na tomorrow is Thursday. Ni sawa, tomorrow is Thursday kwako. But mimi naongea figuratively. This is a figure of speech. Wewe endelea kutukana watu hapo online. Endelea kutukana watu hapo online kabisa. Mimi sikuombei mabaya. Mimi sikuombei mabaya. Yes, najua saa hii internet negativity ni ina sell. But watu wanafanya vitu zingine ni negative zenye si ati za kutukana watu. Eh? Ati unasukumana kwa matatu ati 30 years na una million kwa account, ati unapanda matatu. Ati ni pedestrian. Mimi acha niache kupiga kelele hapo sasa. Mimi mmenishinda. Hii maisha tulisema tupunguze advice tu, tupatane huko mbele, tutapatana huko hivyo juu. Na eventually tutajua kenye kila mtu amekuwa akifanya. Mwezi amkanga asubuhi mnanisomea, hata mzazi anisomeangi hivyo. Mzazi nikimwambia sina pesa anaitikia. Wewe unaamka asubuhi unaita watu brokies. Shut your mouth, man. Naitwa Crucial na mimi ndo niko. See you on the next one. Adios.